Haya, unaona kwa nini huyu ng'ombe imenusa huyu mzungu kwanza matako, alafu akampandisha akapanda. Je, unafikiria vile mimi nafikiria? Unafikiria vile mimi nafikiria au ufikiri vile mimi nafikiria? Kwa kitu utafanya before tuendelee kusikiza kitu nataka kutoa maoni yangu kwa hii video, like the channel called Dunia Ina Mambo TV, inapatikana pale kwa YouTube. Like it, share it, subscribe the channel. Utapata video nyingi pale. Kuja kwa TikTok. Kwa TikTok utapata jamaa anaitwa Gaddafi. Raila ni broker, Ruto ni conman. Follow me, like my videos pia. So wacha turudi kwa hii video ya huyu, hii video iko hapa juu umeona. Huyu mzungu bwana yake sijui ni boyfriend yake whatever, alikuwa anashika samaki pale kwa mtoni au kwa ziwa au kwa pole popote alikuwa anavua samaki pale. Kuna ng'ombe zilifungwa hapo karibu na yeye. Girlfriend yake akakuja, au ni bibi yake akakuja kuongea na yeye. Kuna kadume pale, kuna kadume pale Kiang, akaona mama amenama hapo, akamnusa mnusa nyuma nyuma yake hivyo, mnusha nusa. Umeona hiyo video hapo vile anamnusha nusha hapo, sijui amesipata kama inanuka vizuri, inanuka vibaya. Mara hiyo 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 ng'ombe akampanda. Je, unafikiria nini? Ng'ombe akampanda, ng'ombe akanusha akapata inanuka fresh, au ng'ombe akampanda juu inanuka chafu? Hii mambo ya kuenda tishu chooni ndio imeleta hii shida. Hii mambo ya kukosha kujiosha sehemu nyeti ndio imeleta hii shida. Nyinyi unafaa ukienda chooni, tumieni maji ujioshe. Hii shida ingetokea, ingekuwa nanuka binadamu, haingekuwa nanuka nini ya ng'ombe au ni chafu. Tumieni maji ukienda choo, osheni sehemu nyeti inuke safi, wache kunuka, wache kukuwa na odeyo ya shonde, wache kukuwa na odeyo ya chieth. Tumia maji, osha mahali ikuwe safi. Ndio maana hii ng'ombe hii amepanda huyu mzungu, si mimi, umeona na macho. Like it, share it. Kama inakuudhi, funga masikio.